Sasa na mwanahabari wetu Paul Muniu akiwa katika kaunti ya Mombasa. Familia za Joseph Irungu almaarufu Jowie na ile ya mfanyabiashara Monica Kimani zimetoa hisia zao kuhusu hukumu ya kifo aliyopewa Jowie kwa mauaji ya Monica takriban miaka 6 iliyopita. Akitoa hukumu hiyo, Jaji Grace Nzioka amesema kuwa alilazimika kutoa adhabu kali kwani mauaji ya Monica yalikuwa ya kukusudia. Kisewa Emory na mengi zaidi kuhusu hukumu hiyo.
Baada ya ngoja ngoja ya takriban miaka 6, hatimaye hukumu ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani imetolewa leo, huku Jowie Irungu aliyepatikana na hatia ya mauaji ya Monica akihukumiwa kifo.
That the first accused person before this court being Joseph Kuria Irungu alias Jowie shall suffer death as provided for the offense of murder under
Akitoa uamuzi huo, jaji wa mahakama kuu Grace Nzioka alisema kuwa alilazimika kutoa hukumu hiyo kali baada ya ushahidi kuonyesha kuwa kifo cha Monica kilitekelezwa kwa kukusudia.
The investigating officer, Mr. Maxwell Otieno, is indicated in the report as having described the accused person as an extremely dangerous person, violent in nature, as demonstrated by the fact that he was involved in an assault case with one Rogers at Club 1824 when he was out on bond in this matter.
Licha ya kujitetea na kutoa kauli kwamba alijirudi na kujutia makosa yake, Jaji Nzioka alisema kuwa Jowie hakutenda kitendo hicho kama njia ya kujikinga na hakuchochewa kwa vyovyote na mhasiriwa kutekeleza unyama huo. Jaji huyo alitaja mawasilisho ya upande wa mashtaka wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, ambapo aligusia madhara mabaya mno iliyosababishwa mhasiriwa kwa kutumia silaha waliotaja kuwa hatari. Ni uamuzi ambao umepokelewa kwa njia mseto na familia zote mbili. Familia ya Kimani imefurahia uamuzi huo na kusema kuwa wamepata haki.
Ni ukiangalia ile pre-sentencing report, walisema kwamba koti iangalie penye imefanyika na ipeane ile hukumu yenye inafaa kwa kesi. So wameshukuru sana. We are very, very grateful that justice has been done.
Licha ya kufurahi kwa hukumu hiyo, kaka wa marehemu Monica Kimani sema kuwa bado kuendelea na maisha bila dadake itakuwa ngumu mno.
Yes, we are satisfied. Now what we are looking forward to is how to move on with everything and maybe find closure. Yeah.
Kisewa Emory, TV47.